Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Twenzetu.
Naam, hali gani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, nikualike siku nyingine tena, siku ambayo tuko hapa kwa ajili ya kujadiliana yale ambayo yameweza kujiri katika anga la kimichezo. Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuongoza kabisa, lakini pia nikushukuru kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, nafasi bado unayo. Unachotakiwa kufanya, ingia YouTube, andika neno Kismatytv na utakutana na neno subscribe, na ukigusa hapo itakuja alama ya kengele, na ukigusa tayari utakuwa umekuwa mwanafamilia. Nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa kwa ajili ya kuzungumzia yale yote ya kimichezo. Ungana nami Steven Lameck, mtaalamu, kwa ajili ya kukupa yale yote ambayo yameweza kutrend kwenye michezo. Kubwa zaidi tutaangazia mapokezi ya wachezaji wa Yanga ambayo yalifanyika hapo jana katika uwanja wa JK Nyerere, uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam. Lakini pia tutakuwa na yale ambayo yalizungumzwa na kiongozi au Mo Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba, lakini pia msemaji wa machampioni hao Haji Sunday Manara ambaye aliambatana na bosi wake kwa ajili ya kuzungumzia maandalizi kuelekea Simba Day ambayo inafanyika hapo kesho Agasti 22. Nikukaribishe kwa ajili ya kuungana nami ili uweze kumakinika. Lakini kumbuka wadhamini wetu ni wauzaji wa viwanja kutoka Ngurubobo, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha. Hawa ndo wanafanya tusikike vema kabisa, lakini pia mbashara kutoka hapa jijini Arusha. Niseme karibu ukaribie. Ya moja kwa moja tukaanze kuziangazia habari ambazo tumeweza kukuandalia kwa siku ya leo. Kama ambavyo nilikuambia, tunaanzia mitaa ya Twiga na Jangwani ambapo hapo jana waliweza kuwakaribisha wachezaji wawili kutoka Kongo ambao wamewasajili kutoka club ya AC Vita ambayo inatoka pale DRC Congo. Kitu kikubwa ambacho walikutana nacho ni mapokezi ya mamia kwa maelfu ya mashabiki pamoja na wanachama wa Dar es Salaam Young Africa ambao walikusanyika katika uwanja wa ndege, uwanja wa Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kuwapokea wachezaji hao. Shangwe ambalo walikutana nalo hata wao sidhani kama walitegemea, lakini pia wakipitishwa katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Lakini kitu kikubwa ambacho kilifanyika, walipitishwa pia sehemu ambayo ni makazi ya mahasimu wao ambao ni Simba Sports Club. Walivyofika pale, picha iliyochukuliwa ikiwaonesha wachezaji hao wakishangaa mjengo wa Simba Sports Club. Lakini mambo yamekuwa mengi. Kitu kikubwa ambacho pia kiliweza kufanyika ni kumbeba mwenyekiti au kiongozi wa kamati ya usajili, na si mwingine ni Kamil Hersi Said ambaye ni injinia ambaye amefanikisha mpango mzima wa kuwasajili wachezaji hao ambao Yanga wanaamini hao ndio wakombozi au watakaokuja kuwafanya wao waweze kufanya vizuri katika mashindano ambayo ni ya ndani, lakini pia kama watafanikiwa kwenda kwenye mashindano ya nje. Ni Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe viungo ambaye ni Tonombe Mukoko ni kiungo mkabaji, kwa maana anaweza akachukua nafasi iliyoachwa wazi na Papi Shishi Mbikabamba, lakini pia Tuisila Kisinda ni kiungo mshambuliaji ambaye atakuja kuchukua nafasi ambayo imeachwa na Patrick Sibomana, lakini pia mtu kama David Molinga Falcao, bila kumsahau Yipe Gisalini ambao hawa wameachana rasmi na klabu ya Da Young African. Lakini pia msemaji wao Antonio Nugaz, wanamuita mjenzi huyu, naye aliweza kusema machache, ikiwa ni pamoja na kuendelea kusema kwamba kwa sasa wanachokifanya ni kuhakikisha wanaitengeneza klabu yao ya Dar es Salaam Young Africa kwa ajili ya kukabiliana na mashindano mbalimbali. Hivyo wana imani kubwa kuelekea msimu unaokuja watakuwa na kazi kubwa ya kufanya kwa ajili ya kuhakikisha wanachukua championi bana, kwa sababu ni mwaka wa tatu mfululizo pasipokuwa na kikombe chochote. Hivyo maandalizi wanayoyafanya ni kuelekea mashindano ya Ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia ikumbukwe kabla ya hapo kuna wiki ya mwananchi ambayo watahakikisha wanatambulisha vifaa vyao vyote ambavyo wamevisajili kwa msimu huu. Lakini pia kitu kikubwa ni kwamba wanatarajia kuwapokea wachezaji wengine kutoka katika nchi mbalimbali, lakini kwa tetesi ambazo zimetufikia mpaka sasa ni kwamba kuna Sapong kutoka Ghana, lakini pia kuna mchezaji mwingine anaitwa Carlinhos kutoka Angola. Hao ni baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao wanatarajiwa kuungana na wachezaji wengine kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hayo ni machache kutoka kwa mabingwa wa kihistoria kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani, Dar es Salaam Young Africa, ambao jana waliweza kufanya makubwa ambayo kila mshabiki naamini kwa roho yake kunjufu kabisa ameweza kusuhuzika vilivyo. Habari hiyo tunaipiga kapuni na sasa tunahamia kwa mahasimu wao au watani wa jadi Simba Sports Club, ambapo kama walivyoweza kutangaza kwamba wiki hii ni wiki ya machampion, kwa maana wiki ya mabingwa. Ikumbukwe kesho Agosti 22 ndo kile kilele cha maadhimisho ya Simba Day. Jana mwenyekiti wa kamati ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo pamoja na msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara waliweza kutembelea kituo kimoja cha redio na kuweza kuzungumza mambo kadhaa ambayo yalikuwa yakileta ukakasi katika klabu hiyo. Moja ya stori kubwa ilikuwa ni kuhusiana na Clatous Chota Chama, lakini pia mchezaji wao kutoka Msumbiji Luis Jose Miquissone ambaye mpaka sasa hajarejea, lakini waliweza kumaliza kesi hizo kwa kuzungumza mambo kadhaa ikiwemo kuwahabarisha wanachama lakini pia mashabiki kuhusiana na wachezaji hao kwamba Clatous Chota Chama usiku wa juzi aliweza kuwasili jijini Dar es Salaam na kuungana na wachezaji wenzake katika kambi ya maandalizi kuelekea Simba Day, lakini pia kuelekea ngao ya jamii ambayo itapigwa mkoani Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, ambapo lakini pia kuhusiana na Clatous Chota Chama ambaye walikuwa wanasema huenda hajarejea kwa sababu kulikuwa na tetesi za chini chini kwamba mahasimu wao Yanga wanamtaka, lakini baada ya kurejea na Haji Sunday Manara akaweza kuwataarifu kuwa mchezaji huyo alikuwa amekawia kwa sababu tu za kifamilia ambazo zilimfanya akae, lakini aliweza kurejea na jana tulimuona akiwa na wenzake katika mazoezi, lakini pia katika hafla fupi ambayo walitembelea kituo kimoja cha watoto wenye mapungufu mbalimbali. Kuhusiana na Jose Luis Miquissone aliweza kusema kwamba aliomba ruhusa ifikapo Agosti 22 mchezaji huyo atakuwa anafunga ndoa, kwa maana ya kwamba ndoa ni jambo jema. Hivyo Sunday Manara akawaambia mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Simba wenye wasiwasi waondoe hofu kwa sababu mchezaji huyo bado ni mali ya Simba. Lakini baadaye Mo Dewji alikuja kupiga nyundo kabisa kwa kusema wachezaji wake Clatous Chota Chama na Luis Jose Miquissone hawawezi kuuzwa kwa pesa yoyote kwa sababu wameshapokea ofa mbalimbali kutoka kwa vilabu vikubwa. Lakini Mo Dewji pamoja na kamati yake ya wakurugenzi waliweza kukaa chini wakasema wachezaji wale kwa sababu wana umuhimu mkubwa kwenye klabu hiyo hawawezi kuwauza kwa pesa yoyote mpaka pale watakapohakikisha labda wamepata watu ambao wanaweza kuwa mbadala wa wachezaji hao. Lakini kitu kikubwa pia ambacho kiliwekwa wazi ni pamoja na Haji Sunday Manara ambaye wiki moja iliyopita aliweza kutangaza kuhusiana na kuachia madaraka kunako klabu hiyo, lakini jana akasema aliweza kwenda kwa daktari na kupima afya yake ambayo ilikuwa imeanza kutetereka kidogo, lakini baada ya kuongea na daktari akamwambia bado yuko fiti, kwa hiyo anachotakiwa ni kuendelea kuitumikia timu yake, na yeye akaahidi kwamba kustaafu kwake kutoka Simba labda itokee, lakini kwa sasa hana mpango huo kwa sababu anaamini bado ana deni kubwa katika klabu hiyo ya Simba. Lakini kitu kingine ni kuhusiana na Mo Dewji alipoulizwa swali kuhusiana na bilioni 20 ambazo zinasemekana ndio uwekezaji wake mkuu katika klabu hiyo, aliweza kutoa majibu ambayo alisema kwamba kuna baadhi ya mambo hayajakaa sawa tu, lakini bilioni 20 Ziko pale pale. Na kitu kikubwa ambacho aliwaambia bilionea kama yeye, ikumbukwe ni miongoni mwa mabilionea ambao katika nchi, naye ni miongoni ambaye ni tajiri kijana kabisa. Akasema kwa mtu ambaye ana akili timamu anaamini kwamba Mo Dewji anaweza kashindwa na bilioni 20 hizo. Hilo ni swali ambalo aliwaachia wale wote waliokuwa wakihoji maswali mbalimbali. Kwa leo niseme sina la ziada kwa sababu bado tuna mambo mengi kuhusiana na Simba Day ambayo kesho pia ndo ile tarehe ambayo wameahidi kwamba wanaenda kutengeneza historia nyingine ambayo haijawahi kufanyika tangu kuanza kwa mashindano hayo, ikiwemo kujaza viwanja viwili kwa maana ya uwanja wa Taifa pamoja na uwanja wa Uhuru. Ulikuwa nami Steven Lameck mtaalamu, lakini nikukumbushe tu kwenye tamasha la kesho msanii mwalikwa ni Diamond Platnumz ambaye ameahidi kufanya kufuru pamoja na performance ambayo haijawahi kutokea. Kwa sasa sina la ziada mpaka wakati mwingine, niseme adios amigo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.